Karibuni.
Haya. Ndugu yangu bwana, nimekuja hapa. Ndugu yangu ameibiwa jana. Kuna kijana anaishi humu. Jana mdogo wangu kipindi anatoka hivi amekutana naye njiani, amempora mkoba wake. Umesema anaitwa yukoje?
Mweusi hivi afu ana rasta rasta.
Subhanallah, Karimu.
Anaitwa Karimu.
Ni Karimu huyo, ni mdogo wangu jirani.
Ilikuwaje?
Amekuibia wapi?
Huku wakati narudi chuo.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kanibia pochi yangu na vitu vya chuo na simu.
Mbona hii nyumba haifanani na mambo kama haya?
Ni mtihani tu jirani. Karimu.
Karim, hebu njoo.
Hebu sogea.
Vipi sister?
Yule unamjua?
Nani?
Huyu binti unamfahamu?
Wewe mbona unanijua? Unajua mimi tumeonana wapi mimi na wewe?
Taratibu Karimu.
Tena simeniibia kule.
Nini?
Ndio huyo kaka.
Mimi simjui sister.
We Karimu,
Huyu sio chizi wala sio kichaa huyu. Kupita nyumba zote zile mpaka kuja kugonga hapa.
Kwa hiyo mimi chizi na kichaa, na mimi ninavyokuambia simjui na ning'ang'aniza. Mbona akasema mimi ananijua mimi nakwambia mimi simjui na unalazimisha.
Nisikilize kijana, umenielewa? Huyu tumepita nyumba zote huko, huyu ni ndugu yangu na sio kwamba hana akili timamu, anajielewa, si umenielewa? Sasa tupite nyumba zote huko, wewe asikujue wewe leo hii. Hebu tunaomba ile pochi,
Wewe kama nani sababu na unaongea maneno kama haya?
usitake makubwa, naomba unipatie vile vitu, umenielewa?
Eneo nitikise mimi. Wewe.
Yaani nishakuwa kutikisa, si ndio? Kumbe hujanijua mimi.
Karimu, wape vitu vyao
Naomba
Oye,
sheshari.
simu, nipate simu na pochi.
nyinyi.
Karimu, kama unakumbuka si ungerudisha tu mambo yaishe.
Mbona atakushinda fanya mazingira yako. Mbona mwenye kufanya kazi tu mambo mengine usifuatilie yako.
Nimesema naomba pochi, unanipa pochi unipi?
Karimu, michana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaiba. Muogope hata Mwenyezi Mungu. Yule sio chizi. Yule pale anafahamu anachokizungumza. Hebu nenda kalete hivyo vitu ulivyochukua.
Nyinyi mnataka vitu vyenu au sio kutoka kwangu mimi?
Ndio, ndio.
Sister, sasa mimi nimewaibia. Nyinyi mnataka mali zenu au vipi?
Eh, ndio.
Nisubirini hapa hapa nakuja dakika hizi.
Hawa letee mdogo wangu.
Mungu hapendi vitu kama hivyo.
Bora tu uwape tu vitu vyao.
Haya yote singetumia. Kumbe ustaarabu wanaojua kama hivi. Mwambie tuletee vitu vyetu tuondoke.
Sijui.
Kwa nini tutumie mambo mengine, tutumie nguvu? Eh?
Hamna babangu, alhamdulillah amekubali anarudisha mzigo tu.
Wow! Karibu kwangu. Wow! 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 Mchukulia poa. Yaani, nyie mchukulia poa mjue. Kwenye mtandao unjazia mambo mimi sifagiliwi au unjazia nzi ujue. Ni washamba nini? Kwenye faza wewe mwana upigilie nchi. Achukulia poa. Alafu sister, hizi dharau ujue. Mnakaribisha kabisa mtaani matatizo ndio nini sasa?
We Karimu, wewe wa kuwakimbiza watu na kisu jamani, yule jirani hapa karibu.
Jirani karibu ndo nini sasa?
Allahu Akbar.
Kama hivi sasa ndo nini sasa tunaleta dharau kama hivi? Mimi nimesha sipendi bwana sister ujue.
Karimu, umenidhalilisha. Umenidhalilisha leo mpaka na kesho kiyama. Allahu Akbar, subhanallah. Una nini wewe? Una matatizo gani? Mbona tukukulea hivyo? Una nini Karimu? La ilaha illallah.
Sister sikiliza bwana. Umeona watu wengine siku nyingine wakija, mimi nitakuja nimchinje mtu hapa hapa nyinyi mnaona. Mimi maisha dharau sipendi. Alafu wewe naye humu kuja kupika mtu sio wewe sio mlinzi ujue getini pale. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Utaondoka nyumbani na chungu.
Karimu, usijali mdogo wangu, Mungu. Usijali, achana naye.
Naam.
Chai ina pilipili.
Sasa si mwezi mtukufu, lazima kwamba chai iwepo kidogo ya kusisimua simua mwanangu. Eh?
Mbona kama leo imeongezeka?
Huwezi kunywa chai iliyopoa mwanangu, mwezi wa Ramadhani huu, mwezi mtukufu. Au shehe wangu unasemaje?
Namna hiyo.
Au shehe Oman unasemaje?
Naam. Iko vizuri.
Au sio?
Yeah, iko vizuri.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Nakubariki sana bwana.
Mimi napendaga kwamba maisha yangu ukifika mwezi huu mtukufu tukiwa pamoja kama hivi tunafuturu, mimi najisikia furaha sana.
Nzuri zaidi. Na mimi Jumapili ya Ijumaa nitawaita nyumbani.
Naam. Naam. Okay.
Nitawaita.
Basi mimi nitashukuru.
Sawa.
Kuna mtu anagonga.
Nani?
Nakuja.
Poa, vipi chafu yangu?
Taa.
Poa, baridi.
Macho macho mwanangu naelekeza.
Mwanangu mimi sielewi mwanangu, sina jana.
Mchongo nini tunashazingua juu juu huko.
Bora ningezingua mwanangu, mimi sielewi hata kidogo mwanangu, ndani mwani hakujagusa kitu toka asubuhi mshikaji wangu.
Alafu niambie mwanangu.
Poa, mimi sielewi mwanangu mpaka sielewani.
Umeona mundani?
Poa.
Mundani waki? Mundani mimi sikupingi. Sasa nankataga kataga sema mundani waki? Sikilizia wewe tu.
Poa, kenda ponda babu.
Baridi wewe tu hapo hapo mwanangu dakika hizi. Sasa hivi narudi.
Kwa sababu moja unalipa kwa 10.
Ndio.
Yeah.
Poa, sikilizeni. Hapo nje kuna familia za?
I stop.
Hapo nje kuna familia zangu. Hapo nini mnajikuta mnakula kula sana.
Karimu. Sasa chakula mpeka.
Poa, wewe blaza. Mimi nakuishi. Wa huyu akale kwao. Acha maisha ya tamaa. Wewe ndio tamaa tu kwao na nyumba huko.
Karimu, mbona unapenda kunifezesha vipi?
Poa, faza tu akili tala. Mimi na familia zangu konja zijala zina njaa.
I stop.
Alafu mnamfagilisha fagilisha huyu nani sasa? Huyu nani? Poa, akale kwao. Acha ule ule kwenye majumba ya watu bwana nini?
I astaghfirullah, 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 astaghfirullah
Mnakuwa na mambo dogo dogo.
Allahu Akbar.
azim.
Mbona hapo yeye? Hapo kinda ponda mwanangu. Mwanangu kuna ifahamu kuna watu waifahamu Arabu. Sio.
Haina walabu mwanangu. Mimi kwa sele toka asubuhi. Hapa haina walabu babu. Mimi naenda kukinda na ponda hapa mimi namaliza.
No.
Lakini yote heri, yote ni heri.
Na huu mtihani
Hiyo ndio riziki, hiyo ndio riziki ya wale.
vuta bangi na unga.
Poa. Tumeaila hii?
Poa, baridi mwanangu. Wewe mimi nikae kwa hivi hapa.
Wewe tu. Wakaa hapo hamna wote anayekusumbua chizi langu. Wewe tulia hapo hapo.
Sheikh Omar, ndugu yangu, bora umekuja.
Naam.
Mimi nina mtihani ndugu yangu.
Mtihani gani shehe?
Bwana, juu ya huyu mwanao Karimu, vitendo anavyotenda. Ana vitendo anavyotenda, yani vya kinyama. Ananifezesha mimi wakati mimi imamu. Mtaa wote wananifahamu. Lakini ananifezesha. Si nitaweka wapi sura?
Karimu amefanya jambo gani tena shehe?
Karimu kibaka, Karimu mwizi. Anapola huko na kisu na mapanga.
Allahu Akbar.
Anakimbia mbio mpaka ndani. Mimi nashangaa mtu ndani, yani nyumba ikageuza kama kichaka.
Hilo Sheikh Sharifu nililiona
Ndio.
la kijana Karimu.
Ndio.
Nitaka niliseme pale, lakini kuna hapana. Ipo siku tutakutana nao tena tutalisema. Sasa basi Sheikh Sharifu, hatujakosea, yani bado hatujachelewa.
Naam, shehe.
Ushakaa naye kuongea naye kwanza.
Yaani shehe wangu, Sheikh Omari, mimi kila kukicha namuweka kama namuweka darasani, nampa elimu kila kukicha. Tatizo nini? Niambie basi nikupe msingi kufanya biashara. Hana lolote la kunijibu.
Sasa Sheikh Sharifu, hata mwezi huu bado naiba.
Huu mwezi wa Ramadhani mapema
Allahu Akbar.
anapola mapema.
Allahu Allahu Akbar.
Sijui aibu hii, sijui Mwenyezi Mungu atanistiri vipi na huu mwezi wa Ramadhani huu, shehe wangu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sasa Sheikh Sharifu, narudia kumwambia kwa mara ya pili,
Naam. Ndio.
lakini hiyo roho ya kishujaa au imani ya kishujaa, sisi Waislamu, kama sisi Waislamu
Ndio.
kweli, sisi ndiyo mwezi huu haitaki kufanya pukushani.
Ndio.
Ndani ya mwezi huu kama kuna uwezekano, kuna mambo mawili, chagua jambo moja.
Ndio. La kwanza?
Umchukue Karimu kwanza, uongee na jomba zake, umchukue Karimu umpeleke Tabata kwa jomba zake.
Sawa.
La pili imeshindikana, chukue Karimu mpeleke polisi. Bila hivyo, shehe wangu, kuna mambo haya mawili, utazidi kuumia maradufu moyo wako. Watampiga moto
Allahu Akbar.
Karimu, utamkosa. Aidha atazidi kuharibu nyumba.